Niko live, niko live, niko live. Nasubirieni maswali yenu. Nilipotea hewani ghafla, lakini sasa niko hapa kujibu maswali yenu. Kama una maswali au sehemu ambapo hukuelewa chochote kuhusu makala zangu za nyuma, makala zingine zijazo, we uliza tu. Mambo ya tumbo, mambo ya uzazi, mambo ya brusela, mambo ya H. Pylori, mambo yote ya afya. Karibuni, niko hapa live na wasubirieni maswali yenu. Ndugu yangu anauliza hospitali nzuri kwa mambo ya uzazi, mambo ya kuangalia mambo ya vichocheo ni ipi kwa Dar es Salaam? Sasa ndugu zangu, nifahamuni ya kwamba tiba ya kitu chochote, issue sio hospitali gani, issue sio hospitali kubwa namna gani. Unaweza ukaenda na shida yako hospitali kubwa Dar es Salaam na usipate huduma inayostahiki, ukaenda kwenye hospitali ndogo tu ambayo iko kwa mfano iko Aubi na ukapata huduma nzuri sana na matibabu mazuri sana. Kwa issue sio hospitali gani, issue ni nani anakupa huduma, mtaalamu gani anakupa huduma. Maanake wataalamu wametofautiana namna ya kujua masuala, namna ya vipimo na kadhalika. Kwa hiyo ziko hata sehemu ambazo ni za kawaida tu, lakini mtaalamu analibeba swala lako kwa uzito na analifanyia kazi, anakupima na unatibiwa. Kwa sasa hiyo ni siwezi kupointi moja kwa moja kwamba ni wapi sasa wanafanya vitu kama hivyo, lakini naamini tu mteja pia mwenyewe unapoenda kwa daktari, unapomuelezea tatizo lako, unaona mwenyewe, unaona kama unaeleweka, unaona kama daktari anakufanyia swala kwa uzito ambao umekuja nao, anakushauri kwa vipimo au la. Kumekuwa kuna kasumba nyingi sana hapa Tanzania ya watu wengi wanatibiwa pasipo kupimwa. Ndugu yangu unayenisikiliza hapa kwa sasa hivi, kamwe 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 usitibiwe matatizo yoyote ya kiafya bila kupimwa. Iwe tu kwa mfano labda tu kama unakohoa, una mafua, hiyo huhitaji kupimwa. Aidha unawashwa labda unaweza ukapata dawa za kutuliza, lakini una mambo ya uzazi kwa miezi na miezi na miaka, una matatizo ya tumbo kwa muda mrefu, una matatizo ya hedhi kwa muda mrefu, una matatizo ya nguvu za kike, nguvu za kiume kwa muda mrefu, alafu unaenda kwa mtu tu anakupa tu dawa, usikubali. Ukitaka utibiwe ni lazima ufanye vipimo ndio ujue unashughulika na kitu gani. J Kids anasema maswali yangu. Swali gani ndugu yangu umeuliza? Labda sijaliona. Mrs. Kipara, Unajua na mimi nina kipara. Aya, marahaba, ujambo. Lakini unajua shikamoo ni lugha za kwetu. Wewe sema tu habari yako inatosha. Lakini marahaba au karibu. Sawa, huyu anauliza maelezo kidogo kuhusu vidonda vya tumbo. Ndugu zanguni, vidonda vya tumbo ni mojawapo ya matatizo ambayo ni maarufu sana na ambayo yako enzi na enzi na yanazidi kuendelea. Vidonda vya tumbo vinatokea pale ambapo ule ukuta wa ndani ya tumbo ukiwa umeungua, umebabuka, umechimbika, unatengeneza kidonda. Ifahamike ya kwamba tumboni kunazalishwa asidi tindikali. Na mfano wa asidi huwa ninawaambia watu, asidi ni kama maji ya betri. Maji ya betri ukimwagiwa kwenye mkono au kwenye ngozi inaunguza, inababua. Hivyo hivyo katika matumbo yetu kuna seli ambazo au viwanda ambavyo vinazalisha asidi, na hiyo asidi inakuwa ina kazi maalum. Kazi yake ni kusaidia katika mmeng'enyo wa vyakula, lakini pia kuua vijidudu ambavyo tumevimeza kwenye vyakula. Sasa hiyo asidi hiyo inakuwa inatoka kwa mtindo maalum, inakuwa inatoka kwa vipimo maalum ili isikudhuru. Sasa ikitokea ile asidi imekuwa nyingi na haina cha kufanyia kazi, sasa inaanza kukuumiza wewe, inaanza kukubabua, inaanza kuchimba katika ukuta wako wa tumbo wa ndani. Sasa kule kuchimbika, kule kubabuka, kule kuungua, ndo sasa mtu sasa unakuja sasa tunakwambia wewe una dalili za michubuko, wewe una vidonda vya tumbo, au wewe tu ni asidi nyingi tu ndio inakusumbua. Na ili kujua hayo mambo ni lazima ufanyiwe vipimo ili sasa viweze kutuambia ni vidonda, ni mikwaruzo, ni michubuko, ni asidi au kumeungua tu. Ifahamike pia ya kwamba hata kama ni vidonda, hata kama ni michubuko, mikwaruzo na kadhalika ndani ya tumbo, ifahamike kwamba ni kidonda ambacho kinatoneshwa muda wote, kwa maana kila unapokula kile chakula kinapita pale pale kwenye tumbo pale pale juu, kila unapokula kinapita pale. Kwa hiyo tegemea kutoneshwa mara kwa mara. Ndio maana tunakuwa tunawaambia watu wenye hizo shida ya kwamba ukitaka upone matatizo ya vidonda vya tumbo, ukitaka upone matatizo ya michubuko tumboni, ukitaka upone matatizo ya asidi nyingi tumboni, pamoja na matibabu ya dawa ambazo mtu unakuwa unatumia, ni lazima uzingatie masharti, kwa sababu kama hautazingatia masharti basi hautaweza kupona, kwa sababu hizi dawa tunazotumia kazi yake zinaondosha gesi, zinaondoa asidi na zinaondoa madhara ya asidi ambayo umeyapata huko ndani huko. Sasa unatumia dawa, dawa inaondoa asidi, dawa inaponyesha huko ndani huko, alafu wewe muda huo huo unatumia vyakula vyenye asidi nyingi. Sasa hapo utapona kweli? Hapo hauwezi ukapona. Kupona ni ngumu sana kwa sababu utakuwa unashindana na dawa. Ndugu zanguni, kuhusu vidonda vya tumbo, fahamuni ya kwamba ni magonjwa ambayo yanatibika na yanapona kabisa, lakini ni mpaka mtu uamue kwa kufuata masharti. Ndugu zanguni, unapokuwa unatibiwa shida ya gesi, shida ya vidonda, michubuko au asidi, fahamuni ya kwamba kule kuanza kusikia yani kama kuanza kupona, kuanza kukaa sawa ni kuanzia wiki ya 8 na kuendelea, ndo kunaanza kupona huko ndani huko. Japokuwa unapokuwa unatumia dawa, ndani ya wiki moja utajiona mzima kabisa, utajiona umepona kabisa, utajiona kama hauna shida yoyote. Lakini nikwambie kwamba hizo ni dalili zimeanza kuondoka, lakini ugonjwa bado haujaondoka. Kazi inaendelea, kama ilivyo kauli mbiu yetu, kazi iendelee. Kwa hiyo unapokuwa unatumia dawa, unafuata masharti, kazi inakuwa inaendelea, lakini haujapona. Kwa hiyo tunapokuambia usile vitu fulani, zingatia.
Zingatia masharti kwa muda wa miezi 6 mfululizo pamoja na matibabu yake, basi vidonda vinapona, asidi inaondoka, mikwaruzo, kila kitu kinapona kwenye tumbo lako. Hakuna ugonjwa ambao hauponi, ni kwamba tu sisi hatufuati maelekezo, hatufuati utaratibu. Lakini laiti mtu ukafuata utaratibu, magonjwa yote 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 yanapona, ndugu zanguni. Kuhusu pia masuala hayo ya gesi, asidi na vidonda, ziko sababu mbalimbali za kuweza kupata hayo matatizo, na sababu mojawapo ni kutokula kwa wakati. Maana asidi inamwagwa kila baada ya masaa 6 mpaka 8, tumbo likijua utakula. Kwa hiyo kama hauli sasa ile itajikusanya, itakuwa nyingi na itakuwa inakuletea matatizo. Lakini sababu nyingine ni maambukizi ya kimelea H. pylori, maambukizi ya kimelea Brucella, maambukizi ya homa ya ini hepatitis B. Lakini pia kama pia mtu una msongo mkubwa wa mawazo, pia inaweza ikakuletea matatizo ya asidi nyingi na baadaye michubuko au vidonda. Lakini pia matatizo ya figo, pia matatizo ya moyo inaweza pia kukuletea pia athari katika tumbo, pia na ukapata asidi nyingi na michubuko na vidonda. Lakini pia shida nyingine pia ambayo inaweza ikapelekea hiyo, ambapo sasa hivi iko sana huku mijini, matumizi holela ya dawa za maumivu, dawa tatu, Hedex, Diclopa, dawa zote za maumivu zinaleta vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizo sio za kutumia mara kwa mara. Unakuta mtu ana dalili za vidonda vya tumbo, anakwenda duka la dawa, wanamchoma diclofenac tena. Jamani, diclofenac inasababisha haya matatizo. Hapa tena wewe unachomwa diclofenac tena wakati unapata maumivu ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwa namna gani matatizo ya tumbo sisi wenyewe tunayaendekeza kwa kutokufuata masharti, lakini pia kwa kupata ushauri sahihi. Maureen, mimi niko Dodoma na nitaendelea kuwa Dodoma, lakini hapo Dar es Salaam Makoka kwa Mkua iko Deka hospitali, iko hapo, ina kama miezi miwili toka imefunguliwa. Fatbush anasema, Dokta, habari yako? Salama. Naomba msaada, mimi ni mjamzito wa wiki 26. Hongera sana kwa mjamzito, kwani wengine wanaitafuta hawaipati. Ila napata maumivu makali sehemu za siri na chini. Ndugu yangu Fatbush, kwanza kabisa mauzi hapa na pale wakati wa ujauzito ni mambo ambayo yatatokea. Na mambo hayo ambayo yakitokea sasa katika ujauzito si mambo ambayo tunakimbilia kuyatibia, tunakimbilia kutoatoa madawa. Tunasema uyaishi nayo, uvumilie kama inavumilika. Katika masuala ya mimba huwa kuna kitu tunasema dalili za hatari ambazo ukiona hizo ndio inabidi ushtuke. Na dalili za hatari ni kama kuona damu zinatoka, maumivu makali ya kiuno, mgongo, yani kama unaingia period. Lakini pia kwa umri wako wa mimba kuto kumsikia mtoto anacheza kama ulivyozoea. Sasa kama ukiwa umepata hizo dalili, inatakiwa ufike haraka kliniki ili ufanyiwe kipimo cha ultrasound kuweza kuangalia kwenye mimba kukoje, mimba imekaaje, kwenye nyonga kukoje, kuangalia mlango wa kizazi, kuangalia mfumo wa mkojo, kila kitu, ili uweze kukondelea hayo mashaka ambayo unayo. Lakini kama ni mambo ya kawaida tu ambayo yanavumilika, tunashauri uvumilie. Kama hayavumiliki, fika hospitali muda wote ufanye kipimo cha ultrasound na utapata faida kubwa.